Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Taifa ya Uchaguzi imekamilisha zoezi la uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, ubunge na udiwani nchi nzima. Wakati tume haijatoa taarifa yoyote juu ya zoezi hili muhimu, tayari vyombo vya habari kadhaa vimeanza kutangaza matokeo ya uteuzi huu. Kitendo hiki ni kinyume cha sheria ya uchaguzi na kina maana ya kupoka uhuru na majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mujibu wa kifungu cha 40 kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, pingamizi linaweza kuwekwa kwa mgombea wa ubunge kama zuio kwa mgombea aliyeteuliwa kuanzia saa 10 jioni siku ya uteuzi, maana yake jana, hadi saa 10 siku inayofuata baada ya siku ya uteuzi, maana yake leo. Kwa hiyo unapotangaza kwamba mtu amepita bila kupingwa, bado hiyo ni inaweza kupelekea uvunjifu wa amani pale ambapo mtu atakapowekewa pingamizi na asionekane kwamba ameshinda. Kwa hiyo tunawasihi sana vyombo vya habari, ni wadau muhimu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini kwenye hili msipokuwa makini linaweza likahatarisha, kwa sababu swala la uchaguzi ni jambo muhimu sana na tuko serious, hatupendi kabisa tukikaa kimya hali kama hii tunaweza kujikuta mmepoka madaraka ya tume na kuanza kutangaza matokeo ambayo bado hayajathibitishwa na tume. Na mjue hili ni jukumu la tume ya kikatiba kufanya hivyo. Tunaomba tutashirikiana na nyie, lakini kuweni makini na habari za mitandaoni kutangaza matokeo ambayo bado hayajawa matokeo. Kama mkitaka matokeo, pateni taarifa hiyo kutoka tume. Tume inaviasa vyombo vya habari kuzingatia sheria na maadili ya kazi zao. Tume itachukua hatua kali za kisheria kwa chombo chochote kitakachoonekana kwenda kinyume na sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi, na sheria ziko wazi. Kwa hiyo tunawaasa sana msifanye hivyo, na kama umeiona taarifa yote inahusiana na masuala ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko wazi, tupigie simu, tutatoa clarification. Kwa mfano mimi nimepigiwa simu leo asubuhi, nikasema mimi mwenyewe hayo matokeo sio bado hajawa matokeo, kwa sababu mimi sijayaona, ni masuala ya mitandaoni. Na ndio tunarudia kwamba jana saa 10 ndio tumeanza kudisplay majina, na hapa katikati wale wote mnaona kwamba mnasikia wanatangazwa bado, kwa sababu mpaka leo saa 10 jioni kama kutakuwa na pingamizi, then ndipo tume itapewa taarifa rasmi na wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi za majimbo, na hilo halijafanyika. Nataka kuambia kwamba halikuwa jambo jema. Pia kumekuwepo na dhana ambayo nadhani ni potofu mitandaoni kwamba watu wanakatwa. Swala la uteuzi, huwezi ukakata mtu tu kwa matakwa yako, kwa sababu Tume ya Taifa ya Uchaguzi inafanya kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Tumeweka kabisa sifa za wagombea katika ngazi zote za madiwani, wabunge na rais. Lakini tumeweka pia masharti ya uteuzi. Masharti ya uteuzi kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunayo masharti ya uteuzi kwa mbunge, tunayo masharti ya uteuzi kwa madiwani. Unapomwekea mtu pingamizi, mtu ukiona hakuteuliwa maanake hajatekeleza yale masharti. Na mtu akitumia sababu ambayo ni nje na hayo masharti hatafanikiwa, kwa sababu huyu akikata rufaa atashindwa. Kwa hiyo tume inafanya kazi kwa kuhakikisha kwamba shughuli zake zinafanyika kwa uwazi na uhuru. Na ukiangalia katika maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi, maelekezo kwa wasimamizi wa vituo vya kupiga kura, maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea, ambayo nadhani baadhi yenu mmeyapata, yanaelezea vizuri kabisa na yako kwenye website ya taifa. Kwa hiyo mtu ukiona amekata, hiyo sijui kusema amekatwa, hajateuliwa, maana yake ni vizuri labda uulize kwa msimamizi wa uchaguzi akuelezee sababu ni nini, au yeye mwenyewe ambaye hakupata uteuzi, au upate clarification tume. Na sisi tume tuko tayari kushirikiana na nyie ili tuhakikishe uchaguzi huu unakuwa wa huru na haki. Anayeshinda atangazwe. Lakini tabia ya watu kuingia kwenye uchaguzi na kabla hata uchaguzi haujafanyika tayari anajiona ni mshindi, hiyo nayo ni tabia mbaya. Sheria, taratibu na kanuni zitatumika kuhakikisha kwamba Aliyeshinda ndiye anayepewa hiyo haki. Kwa hiyo tunawasihi sana Watanzania, msiingie kwenye vurugu ambazo hazina msingi. Na wale wagombea wote sasa tumeanza leo tarehe 26 maadili ya uchaguzi wa mwaka 2020 kwa ajili ya rais na wabunge. Maadili hayo yanaanza kutumika rasmi leo. Kwa hiyo sheria na adhabu zitakazoendana na hayo maadili zinaanza kutumika leo. Kwa hiyo hakuna uhuru tena, wazingatie hivyo vitabu, tunawaasa wafanye hivyo. Lakini pia sheria nyingine za nchi tunataka kuwakumbusha wananchi kwamba hazijasimama, zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo ukihamasisha vurugu unaweza ukajikuta sheria hizo nyingine zinafanya kazi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.